Huenda wakazi wa kijiji cha Kiunga mpakani mwa Kenya na Somalia huko Lamu wakapata soko la karibu la kuuza mazao yao ya samaki katika nchi ya Somalia. Hii ni kufuatia hatua ya serikali kutangaza mpango wa kufungua mpaka kati ya Kenya na Somalia.
Na nipo katika kijiji cha Kiunga, kijiji kilichoko mpakani mwa Kenya na Somalia, Kaunti ya Lamu, na wenyeji hapa wana matumaini makubwa kuimarika, kuboreka kiuchumi baada ya serikali ya kitaifa kutangaza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia kwa awamu. Pengine tutaweza kujumuika na gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy, kadhalika wenyeji eneo hili kutuelezea hatua hii wanavyoipokea.
Mwanzo tuipongeze serikali ya Kenya na vile vile serikali ya Somalia kwa kukubaliana kufungua mipaka. Hiyo ni dalili kuwa hali ya usalama inarudi hali ya kawaida, na sisi Lamu tumekuwa na historia kubwa na ya kufanya biashara na majirani yetu Somalia, hasa maeneo haya ya ambayo tunapakana na wao, na hii ni natija kubwa kwa watu wetu, manake uhusiano mzuri mara nyingi hutokana na biashara,
Mpaka kufunguliwa kwa mpaka kwetu itasaidia sana, kwa sababu kuna wenzetu ndugu zetu ambao kusaidia Kemboni, mpaka ukifunguliwa itakuwa ni free kuja hapa na wakipata services kama kwa mfano mambo ya health services na kupata bidhaa kutoka Kenya, na sisi pia vile vile kupata bidhaa kutoka Somalia. Bidhaa za Somalia zenyewe ni rahisi, alafu kutakuwa na biashara ya kununua vitu kutoka Somalia ukija ukiziuza Kenya, kwa sababu vitu kule ni rahisi.
Mstahiki Gavana atanitokea ushahidi wakati tulipokuwa na mizozo ya ardhi pale kwa waziri wa ardhi alipokuja, tuliwahi kuzungumza, mimi mwenyewe nikiwa ni mmoja, nilisema kuwa kuna haja ya boda yetu ifunguliwe, kwa sababu boda zikifunguliwa tunaimarika kiuchumi, watu wataenda kutafuta riziki, biashara zitakuja, kaunti itapata revenue, na tukipata revenue ndiyo hii kaunti itaweza kufanya haya maendeleo ambayo tunayatazamia kufanya.
na tunatarajia kwa vile mpaka unafunguliwa, serikali pia ya Kenya wataangalia positively ili kufungua barabara ya kutoka Kiunga mpaka hadi ya maeneo ya Hindi kule karibu na Mokowe.
Katika hafla ya kuwakabidhi mashua tatu za uvuvi wenyeji wadi ya Kiunga, ikizingatiwa wenyeji hapa wanategemea pakubwa sekta ya uvuvi asilimia 99, na kufunguliwa kwa mpaka wa Kenya na Somalia, wenyeji wataweza kufanya biashara yao kwa njia ya urahisi. Cha msingi tu, Issa Timamy, gavana wa Lamu, ameshinikiza wenyeji wa Lamu, serikali ikiwa na mikakati ya kufungua mpaka, kuweza kushirikiana na asasi za usalama ili kudhibiti visa vya uhalifu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kijiji cha Kiunga, kaunti ya Lamu.